Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Hebu tuimbe wote. Wewe ni mfalme. Umeketi, umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme. Oh, nakuabudu leo, nakuabudu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme. Basi mahali ulipo kwa utulivu na unyenyekevu, usimfanye mapozi anayekupatia pumzi. Nyenyekea mbele za Mungu kwa sababu yeye ndo anaamua upate hiyo pumzi kwa kiwango gani. Tuombe. Yesu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya jina lako. Asante kwa ajili ya heshima yako na nguvu yako. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya madhabahu hii. Umetupa nafasi ya kuwa mahali hapa ili Yesu uinuliwe na utufundishe vijana wako. Tuko hapa kula na kunywa madhabahuni pako. Tunaalika Roho Mtakatifu, roho ufunuo, uweza na ufahamu awe juu yetu. Ukatufundishe Bwana na kutuhudumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaweka wakfu mtumishi mmoja mmoja aliyeko mahali hapa Bwana kwa jina lake. Uwatie nguvu, uwajaze neema ya utulivu na usikivu. Zaidi ya yote Bwana, ukafanyike baraka kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu kila kitu kinachoendelea hapa ndani huwa ni somo. Amen. Huwa nini? Ni somo. Mkitoka hapa basi kuna somo la kuabudu. Si ndio wapendwa? Mjifunze nafasi ya kuabudu. Niliwapa testimony moja kwa habari ya mtumishi wa Mungu Daudi, si ndio? Aliimba mpaka mavazi yakafanyeje? Sasa imagine sasa kama ni mfalme anavyokuwa anavalishwa kwa utaratibu na ustaarabu mzuri, mavazi yenyewe yakashindwa kuhandle ile nguvu ya Mungu. Ilikuwa kwa namna gani wapendwa? Mnafahamu habari ya ukuta wa Yeriko? Si mnafahamu? Ilifika hatua sasa wakapata neema ya kuimba. Kilichotokea nini? Kuta zilianguka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na kazi yako ni eneo la mama. Pale maeneo mengine akiwa na changamoto pita na kuabudu. Bwana asifiwe sana. Kaa, ingia uombe na uabudu. Yamkini ile ibada unayoifanya kupitia kuabudu itakaa kwenye hayo mazingira na atapokea. Kwa hiyo nguvu za giza itakuwa ni ngumu sana kuketi mahali pale. Amen. Wangapi tulipata neema kuwa hapa wiki iliyopita? Tupungiane mikono namna hii. Mliopata neema kushiriki ibada iliyopita, Mungu na wabariki sana. Nilitoa kazi ya mbona mnaanza kuguna vipi? Nilitoa kazi. Nilitoa kazi. Wangapi mmefanya kazi? Wangapi mlifanya kazi? Na nisha mark jana, nimefanya marking ya kazi yako, barikiwe sana. Mliofanya kazi sameni juu. Mwalimu Ukundi Silo, hao ndio wawakilishi wa kazi yetu ya wiki iliyopita katika wale tuliokuwa nao wiki iliyopita. Kuna namna Roho Bwana anawashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikaumia lakini jina la Yesu libarikiwe. Amen. Tulikuwa wote, tukatoa kazi wote, na baadhi yetu hamjafanya kazi, mlio wengi, na si kwamba hamjaona kazi. Ima kwenye group aliwakumbushia wengi sana. Niliona hiyo message. Ila Neema umefanya? Basi naomba Ima uje na dada Nancy mtawasilisha kile ambacho mmekifanya, alafu tuende na session ya leo. Karibuni sana. Barikiwe. Kama hujafanya kazi unaweza ukaandika kile ambacho wanakiandika watumishi wa Bwana. Ni kazi waliofanya wao pia. Walikuwa na muda kama wewe, pengine walikuwa na masomo ya ziada na wametumia muda huu kujifunza. Kwa hiyo nianze na mtumishi wa Mungu Ima. Karibu sana Ima.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu aliacha kazi Jumapili iliyopita, akasema tukatafute ni nini Roho Mtakatifu ana kazi gani katika maisha yetu, si ndio? Okay, kwa mimi nilivyofanya, nilifanya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu katika roho ambaye anaishi ndani ya waumini na kutusaidia kuishi kwa mapenzi ya Mungu. Yeye ni sehemu ya Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu yupo katika sehemu ya Utatu Mtakatifu ambayo ni Mungu Baba, Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo na Mungu Roho ambaye ndio Roho Mtakatifu. Amina. Sasa okay. Kwa kifupi, kwa mimi nilivyoona, Roho Mtakatifu ni Mungu anayeleta uzima. Yani kwa ukiangalia kwa summarize, yani nilivyo summarize ile mwanzo, maana Roho Mtakatifu kwa kifupi mimi nilivyoona kwa upande wangu, Roho Mtakatifu ni Mungu anayeleta uzima wa kiroho, utakatifu na uongozi wa kweli katika maisha ya watu. Okay. Kwa mimi nimetoa pointi mbili, sijamaliza lakini nimetoa pointi mbili ni kama zifuatazo. Asante. Pointi ya kwanza inasema Roho Mtakatifu anatufundisha kupenda watu kwa ukweli. Namaanisha nini kusema hivyo? Namaanisha kwamba Roho Mtakatifu huweka ndani yetu, yani huweka ndani yetu roho ya huruma na upole na moyo, na msamaha ili tuweze kuwapenda na kuweza kuwasamehe wale waliotukosea. Okay. Pointi ya pili inasema anatusaidia kuchagua yaliyo sahihi. Roho Mtakatifu anatusaidia kuchagua yaliyo sahihi, kuwa na uchaguzi sahihi. Lakini pia zingine nazijua kichwani. Roho Mtakatifu anatusaidia kutenda mambo yanayotupasa kwa usahihi bila kufanya tofauti, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndo anayetuongoza kutenda yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kifupi tu, sijamaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaandika lakini nimetumia neno la Mungu. Haya. Nilisaidiwa na mama lakini kwa hiyo haya, tuliulizwa swali ilikuwa kazi za Roho Mtakatifu, na majibu yangu yanatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2 hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, ambapo hapa tunaeleza kwamba Roho Mtakatifu anakujaza hekima na anakupa ufahamu. Roho ya shauri na uweza, ambapo Roho Mtakatifu ni mshauri katika maisha yetu na 11 11 2 mpaka 5. Na roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, ambapo Roho wa Mungu anakusaidia katika kujua jinsi ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu. Anakusaidia pia kuto kuhukumu ovyo. Kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi nao wamesaidiwa na wazazi wao, wameenda kuuliza wazazi? Wewe ndio umefungua kodi kama umeenda kumuuliza mzazi hapa, eh? Mwingine? Baraka yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafurahi na nabarikiwa kusikia kwamba ulipoona umeshindwa ukamfuata mzazi. Na ndio amri ya leo, ubarikiwe sana.
Ndio amri ya nini? Ya leo. Nimefurahi sana kwa somo langu linaanza kwa mtumishi wa Mungu nasi. Tuwapigie makofi wote waliofanya kazi. Sasa baada ya kusema hayo, nitatoa mwongozo mdogo tu. Darasa letu ni la Youth Fellowship, si ndio eh? Si ndio watumishi wa Bwana eh? Tuko wote. Nikisema Youth Fellowship unasema jenga kizazi bora. Nikisema Youth Fellowship unasema jenga kizazi bora. Bwana asifiwe sana. Jenga kizazi bora. Sawa sawa eh? Youth Fellowship. Rudia tena, Youth Fellowship. Nikianza na jenga kizazi bora unasema Youth Fellowship. Jenga kizazi bora, Youth Fellowship. Kwa hiyo nikisema namna hiyo utafahamu jinsi gani ya kuitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwapongeze kwa wote ambao mlipata nafasi ya kufanya kazi ya kazi ya Roho Mtakatifu, na hiyo ni kwa sababu ya somo la last week kuona pia kwamba ndio siku ambayo Roho Mtakatifu alijaza kanisa la kwanza, yani aliwatembelea kanisa la kwanza. Ndio maana tukawa tunaabudu pia, ni point moja hapo kwa tunaabudu siku ya kwanza ya juma. Bwana asifiwe sana. Leo tunaendelea na uchambuzi wa amri 10, ambapo leo tunatazamia amri ya 4 kwa mpangilio wa Kiruteri. Bwana asifiwe sana. Kwa mpangilio wa nini? Kiruteri. Nasema hivyo kwa sababu kwenye Biblia amri hii ambayo tunasema ni ya 4 pale ni amri nyingine kabisa. Amen. Kulingana na kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari ule wa 5 na kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na natamani pia wajilishe kama tuna screen hapa, lakini tuwe tunakuja na Bible ili tusaidie kufanya reference zaidi. Mstari wa 5 ukija kuangalia hapo kwa mfano, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, lakini mstari wa 12 ndio tunazungumzia kuhusu amri hii ya 4. Bwana asifiwe sana. Haya. Wangapi tumewahi kupitia mafundisho ya kipaimara ndani? Wangapi wamesoma kipaimara hapa ndani, mafundisho kipaimara? Mbarikiwe sana. Sasa amri ambayo imerekodiwa kwenye kitabu cha Tembea na Kristo kama amri ya 4 inasemaje? Inasemaje wapendwa? Na mimi ngoja nirudie msemo wa Masilo, usimfanye mapozi anakupatia pumzi. Bwana asifiwe sana. Amri ya 4 inasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio topic ya leo. Amen. Kulingana na uchambuzi ambao nimeufanya wa kifupi ni kwamba amri hii ina maeneo makuu mawili. Maeneo makuu mangapi? Mawili. Naomba tuendelee ukiwa unaandika, lakini natamani uandike kile ambacho umekielewa. Amen. Amri ya 4 ina maeneo makuu mawili ama sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya maelekezo inayosema waheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaandika ama tuendelee kwanza? Mtasummarize kwa wakati wenu. Sawa. Kuna sakramenti. Okay, sawa. Naomba nielezee alafu tutashare notes kwa wakati. Bwana asifiwe sana. Amri hii ina maeneo makuu mawili. Sehemu ya kwanza ni waheshimu baba yako na mama yako. Sehemu ya pili ni siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana mkato Mungu wako. Neno Bwana Mungu wako haimaanishi ni sentensi mbili tofauti, hapana. Inamaanisha ni sentensi moja, ila tu kulingana na ile value. Sawa sawa, ama matamshi ama kutamkika. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia hivi, sehemu ya kwanza ni sehemu imebeba maelekezo. Imebeba nini? Maelekezo. Kama maelekezo haya ni waheshimu baba yako na mama yako. Sawa sawa. Na sehemu B ni matokeo ya maelekezo. Matokeo ya nini? Ya maelekezo. Baada ya kuheshimu nini kitokee ama nini kitapatikana baada ya kuwa umeheshimu baba na mama yako? Ni siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na swali moja. Baba na mama ni akina nani? Ukizungumzia neno baba ama mama unazungumzia nini? Baba maana yake nini?
Ama baba na mama maana yake nini? Sasa Biblia imetaja baba na mama, lakini yamkini kuna watu hawafahamu pia. Mtumishi Nancy, leo uko vizuri eh?
Baba ni mzazi wa kiume na mama ni mzazi wa kike.
Ametafsiri kwamba baba ni mzazi wa kiume na mama ni mzazi wa kike. Yuko sahihi? Nani anasema mtumishi Nancy hapa hayuko sahihi? Anyway, baba na mama kwa definition ya Nancy ni kwamba baba ni mzazi wa kiume na mama ni mzazi wa kike, lakini ni wazazi wetu ambao Mungu amewatumia kutuleta duniani. Kibiblia anaitumia kama tafsiri hii ni kwamba ni watu ambao Mungu amewatumia kutuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama definition ya kwanza ya baba na mama ama wazazi, ni watu ambao Mungu amewatumia kutuleta wapi? Duniani. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni wale watu ambao Mungu ameruhusu tulelewe na kukua katika mikono yao. Definition ya pili. Sawa sawa, eh? Kwa sababu kuna mwingine baada ya kupata neema kuwa na wazazi hapa duniani wakawa akabaki yatima, si ndio eh? Wale ambao wanapata nafasi ya kukulea nao wanahesabika kama baba na nani na mama yako. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ni wale watu ambao Mungu ameruhusu tulelewe na kukulia kupitia mikono yao. Jambo la tatu, baba na mama ama wazazi wao tunawahesabu kama Mungu wa pili. Mungu wa nini? Mungu wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa nini? Mungu wa nini wapendwa? Inaweza kuwa ni nzito sana, nataka uibebe jinsi ilivyo. Sawa sawa. Kwa tumekuwa na tafsiri tatu za neno wazazi au baba na mama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuwaheshimu baba na mama? Kwa nini tuwaheshimu baba na mama? Blaza alafu Ima. Jambo la kwanza, kwa sababu ni wazazi wetu. Ima. Asante, umejibu vizuri pia. Mwingine? Karibu dada pale. Safi sana. Mwingine pia? Karibu. Nashukuru sana. Mwingine? Jambo la kwanza, hii mnaweza mkaandika pia. Kwa nini tuwaheshimu baba na mama? Jambo la kwanza ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Jambo la kwanza ni maelekezo ya Mungu, yani kabla ya kuwa na baraka, si ndio? Yaani tumeona kama hapa ni maelekezo ameyatoa tayari kabla ya matokeo ya maelekezo, si ndio? Tuanze kwanza. Haya ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Yaani jambo ambalo Mungu amelielekeza chini ya jua ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima. Maana yake ukipingana na lazima ya kimungu, umepingana na Mungu mwenyewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Moja ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Biblia inasema kwa kitabu cha Kutoka 20:12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana. Jambo la kwanza ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Kitabu pia cha Efeso 6 sura ya 2 kina reference pia inayosema hivyo hivyo. Efeso 6:2. Ni kwamba sioni au? Efeso 6:2, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa amekazia. Huku pengine ametoa maelekezo na matokeo, si ndio? Na hapa anaendelea kuongezea kwenye Agano Jipya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, amri ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Alafu tatu anakuambia upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Wewe unataka kuishi miaka mingapi mtumishi? Kaka, unawishi kuishi miaka mingapi duniani? Unatamani kuishi miaka mingapi? Hujui. Yesu akubariki. Dada hapa, unatamani kuishi miaka mingapi? Miaka mingapi?
Sijui mpaka nione watoto wangu wakizaa watoto wao.
Mama Sila, umeisikia hii nzuri eh? Bwana asifiwe. Mama Sila hapa hajasikia, nyinyi mmesikiaje huko nyuma? Okay, mpaka apate kuona baraka ya uzao wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mtumishi ameshajiandaa kuiona baraka ya uzao wake huko mbele. Na mbarikiwe sana kwa mliojiandaa kwenye hiyo neema. Endeleeni kuwaombea.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutaendelea kuwaombea pia. Haleluya. Endelea pia kujiombea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni sehemu ya pointi huku nyuma. Kwa hiyo tutaiona tuko chini mara moja. Jambo la tatu pia, pitia Kolosai 7:20, na tamani tupitie pia mafungu ya kutosha Biblia. Huko nyuma msinionyeshe tena, nitakuwa nimeona mwenyewe. Wakolosai, mbona inasema 7 tena? Naomba tuiache kwanza, haifiki 7, hapa nimesema 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, kwa nini tuwaheshimu wazazi? Wamebeba baraka juu ya maisha yetu. Wamebeba baraka juu ya nini? Ya maisha yetu. Kwa maana yake mtu aliyebeba baraka si lazima umheshimu. Si ndio mpendwa? Yaani unafahamu huyu kabeba baraka yako. Yaani huyu ndo anasahisha mtihani wako. Akisahisha vibaya mtihani wako ufaulu, unafanyaje? Utaendelea kutengeneza naye bifu? Si unakuwa naye rafiki vizuri, si ndio wapendwa? Yaani huyu akisahisha vibaya utoboi kwenda form 1. Unafanyaje? Utakuwa na wadui naye? Si utakuwa rafiki naye, si ndio wapendwa eh? Akiba fagio unafanyaje? Osha vyombo unafanyaje? Kwa sababu huyu hapa awoshe, unaosha, si ndio? Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani huyu hapa ameshikilia kama sahi yake tu ndo uvuke hapo. Huyu unafanyaje mpendwa? Utakuwa na kiburi. Lakini sasa tunaona kuna baadhi ya vijana hapo wanawadharau wazazi, ndio jamani eh? Tena hasa baadhi yetu, sio wote hapa kuna AG. Tunavimbiana na wazazi au nguo huko ndani. Si ndio eh? Okay, bahati mbaya hapa hawapo. Yesu amewaokoa wote. Jambo lingine pia, wamebeba maonyo juu yetu. Wamebeba maonyo juu yetu. Kitabu cha Mithali 1:10 tunaifahamu sana wote. Mithali 1:10 inasema hivi. Asante sana mtumishi, ubarikiwe sana. Mwanangu, wenye dhambi wakushawishi wewe usikubali. Sawa sawa. Mwanangu, wenye dhambi wakushawishi wewe usifanyeje? Hebu turudie wote kwa sauti, usema mwanangu, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kwa hiyo kumbe kwa wazazi ambao tunawaona hapa kuna kitu wamebeba kwa ajili yetu. Mtu asiwatii wazazi anakosa kusikia maonyo. Sawa sawa wapendwa? Maana mzazi anajua kuna kundi la watu wenye dhambi waikushawishi unaharibika. Sawa sawa wapendwa? Waikushawishi unaondoka kwenye njia. Kwa hiyo unaposikia mzazi anakuambia mwanangu, wenye dhambi waikushawishi wewe usikubali, maana yake upo karibu na mzazi wako. Maana yake lazima upate zile baraka za nani? Za uzao. Kanisa, haleluya. Wangapi wanaheshimu wazazi wao nyumbani? Tutawajua leo hapa. Mpo eh? Mbarikiwe na Yesu mpaka mshangae. Haleluya. Jambo lingine, wamebeba agano la kwanza la upendo juu yetu baada ya Mungu. Na hii nitaelezea vizuri kuhusu mwana mpotevu. Wazazi wamebeba agano la kwanza la upendo juu yetu baada ya Mungu. Kitabu kile cha Luka 15:11. Kitabu cha Luka 15, nitasoma kuanzia mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, mmeshaandika kwanza point kabla sijasoma hapa. Wazazi wamebeba agano la Mungu agano la kwanza la upendo juu yetu baada ya Mungu. Yaani baada ya Mungu kupenda, wanaofuata kupenda kwenye agano kubwa ni wazazi. Kwa nini? Tunaona mfano wa mtu mmoja hapa ambaye ni kama mwana mpotevu. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. 13. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kiu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoreni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mzazi. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. How do you feel kwamba unaona kabisa umekosea, alafu mzazi anasimama kwa ajili ya kurejesha tena kwenye furaha? Bwana asifiwe. Ndio maana tumeambiwa waheshimu sana wazazi. Yaani ukifuatilia hapa mtumishi Silo utagundua kwamba alivyoendelea mwanae mkubwa alikuwa amekasirika sana. Yaani nakuwa nimekaa naye muda wote kwa utiifu. Ndugu yake wa damu alikasirika yeye kutendewa mema, lakini mzazi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sema mzazi ni mzazi. Sema mzazi ni mzazi. Na tuna changamoto nyingi sana, mzazi akikuonya ukaumia unafikiria anakuchukia. Hapana. Hapana. Amri hii ipo kututengeneza na kuwa watu wapya. Amen. Amen. Youth Fellowship. Youth Fellowship. Youth Fellowship. Kanisa, Youth Fellowship. Nisikie sauti yote wanaomwabudu Bwana. Youth Fellowship. Mbarikiwe sana. Jambo lingine, wamebeba mwongozo wa kimungu juu ya maisha yetu. Ili libidi nitafute vifungu vya kutosha hapa. Mithali sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomfurahia Bwana punga mkono namna hii. Unaona maandiko hayo mazuri hapo eh? Mama, tumesoma vizuri. Hebu ngoja nirudie hapa ndani. Na nafikiri hii nyingine nilikuwa na akili kumbe. Kumbe tukikaa vizuri na wazazi tunapata akili vizuri eh? Tukiwadharau wazazi kuna kana namna kanatokea, si ndio wapendwa? Hebu turudie hivi, tusome wote kwa Kiswahili, lakini Kiingereza tunawaachia wengine. Twende wote.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Tuendelee.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Tuishie hapo. Hivi unaonaje hii sentensi ya mzazi anayezungumza na mtoto? Yaani kwanza kuna maneno mazuri nimekutana nayo hapa, mimi sikuwahi kuambiwa nikiwa na huko nyuma nimekaa na wazazi wangu. Anakuambia katika njia zako zote mkiri yeye, naye ataongoza mapito yako. Wabeba mwongozo wa kimungu juu ya maisha yetu. Wanafahamu sehemu ya kupita kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine hawako sawa sawa, sio wote, si ndio? Lakini leo kwa sababu tunagusia amri, tutaona jinsi gani ya kuwasaidia pia wazazi wafanyike sawa sawa katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo wamebeba mwongozo wa kimungu juu yetu. Kwa nini nasema wa kimungu? Imagine huyu hapa anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna neema ya sakramenti eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa ni Mwakasege ningesema Mwakasege na mwaga zege. Ndio tukawa tumeanza kuchimbua chimbua kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuna neema ya sakramenti na ndo kwanza tuko sehemu ya nusu peji hapa. Nimkaribishe kiongozi aseme neno. Sijui kama tutaendelea leo.
Na next week ni siku ya vijana, tutasali kule pia kwa wakubwa. Kwa hiyo mpaka wiki ya tatu baada hii, si ndio wapendwa? Nichukue muda huu kuwaaga wanafunzi wote ambao mnarudi shule boarding. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnarudi boarding? Mnarudi hostel? Mnarudi hostel, tupungiane mkono namna hii. Yesu nawabariki sana. Tunawafurahia sana kuwa waaminifu, mmerudi na mmekuwa waaminifu sana. Jipigieni makofi. Jipigieni makofi. Haleluya. Zaidi ya yote pia ninawapongeza wale wote ambao wamefanya kazi ambayo tumekuwa tukitoa kwa utiifu. Hello. Huo mlango umepitia wapi wa kelele wapendwa? Una swali? Karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Nancy amesema kwamba nielezee kwa nini nimesema wazazi ni Mungu wa pili, si ndio eh? Naomba turejee ile kitabu cha Kutoka 20:12 au pale tunasema ni maelekezo na mwongozo, si ndio eh? Kwamba hakuna anayetoa baraka za kuishi na kufanikiwa sawa sawa zaidi ya Mungu. Kama pia ameelekeza kwa wazazi kuna baraka kama hizo, maana hao ni baada ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumepitia kitabu hiki, tumeona pia kitu ambacho kinasemwa rehema zako zifanyeje, zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako. Maana yake ni kwamba unakumbushwa kukaa kwenye njia. Anayekumbusha kwanza rehema huwa ni Mungu. Rehema nani? Ni Mungu. Ukiona mzazi pia anakumbusha kuhusu rehema, mwanangu tubu, maana yake tunalifa kama Mungu wa pili, maana yake ukimdharau mzazi umemdharau Mungu. Tutapitia kuchini wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kudokolee mara moja hapa. Fungua Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30c. Hii ilikuwa ni sehemu ya mbele. Nini kinatokea? First Samuel sura ile ya 2 30c inasema hivi. Tumeanza kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini Bwana asema hivi, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana. Nataka tuanzie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya C hapa. Hii ndio ilikuwa nini kinatokea. Nasema kwa maana walioniheshimu nitawaheshimu, nao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Walioniheshimu nitawaheshimu, manake yule ambaye aheshimu wazazi pia kama vile Mungu alivyofanyaje, alivyoelekeza, pia Mungu hawezi kumheshimu sawa sawa na hivyo. Bwana asifiwe sana. Naomba nimshukuru Mungu, nimkaribishe kiongozi kwa ajili ya taratibu zingine. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neema nzuri, pumzi nzuri na manukato haya ya maarifa juu yetu. Asante kwa ajili ya darasa hili, tunaamini tunahitaji kujifunza zaidi Bwana. Tunaomba neema na roho ya utulivu juu yetu iendelee kuwa nasi Bwana. Tufundishe tunapoenda nyumbani na maandalizi sakramenti ya Bwana yawe juu yetu, tukapate kuwa vijana watulivu wenye nguvu ya Mungu ndani mwetu na kukucha wewe usiku na mchana. Asante kwa ajili ya maandalizi ya neema kubwa mbele yetu Mungu, tufundishe kuwaheshimu walioko mbele yetu kama wazazi na walezi wetu Mungu wa mbinguni, ili jina lako litamkwe tena na baraka ziwe juu yetu katika jina la Yesu, amen.